Mkuu wa wilaya Kibaha mkoani Pwani Asumta Mshama amewaomba vijana wanaojifunza mafunzo ya mgambo wilayani humo kushirikiana na jeshi la polisi kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyofanyika katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo ya mgambo kwa vijana 193 wa mji wa Kibaha, Mshama amesema askari mgambo ni chombo cha ulinzi kinachotambuliwa na serikali, hivyo wanao wajibu kama askari wengine. Mwandishi wetu Joseph Chewale kutoka Pwani ameandaa maelezo zaidi.
Vijana 193 waliojiunga na mafunzo ya mgambo katika mji wa Kibaha mkoani Pwani wakiwa katika siku ya kwanza ya ufunguzi wa mafunzo hayo yanayowapatia ujuzi wa kivita, ujasiri na mbinu mbalimbali za kupambana na uhalifu wa aina yoyote. Akifungua mafunzo hayo, mkuu wa wilaya Kibaha Asumta Mshama amewaasa askari mgambo kushirikiana na jeshi la polisi kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyofanyika katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo.
Lakini nimesema hivi, unaye mamlaka ya kuzuia jambo lisitokee. Usione watu wanapigana au umemwona mtu umemtia mashaka ukaogopa kutenda kitu kwa sababu polisi hayupo. Unawezekana wakati mwingine watu wanapigana usema, mimi bwana sina kibali. Hii ni hatua ambayo wewe ni mlinzi wa eneo husika, ni msaidizi wa polisi, ni msaidizi wa jeshi, ni msaidizi wa magereza, ni msaidizi wa mambo ya ndani, ni msaidizi wa tuseme wizara nzima iliyo chini ya ulinzi na usalama.
Amesema ukaribu uliopo kati ya wilaya Kibaha na jiji la Dar es Salaam unatumiwa vibaya na watu wanaofanya vitendo vya uhalifu katika jiji hilo na kukimbilia katika maeneo mbalimbali ya wilaya Kibaha kujificha. Hivyo akawaomba wakazi wa wilaya hiyo kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama pindi wanapomtilia shaka mtu yoyote, ili mkoa wa Pwani usiwe kichaka cha kuficha wahalifu.
Kwa sababu ni mlango wa kutokea katika mji mkuu wa Dar es Salaam, na watu wakifanya uhalifu wangependa kwenda pembezoni misitu huku, watu tusio ni wa kwanza kuwaelekeza mahali pa kujificha. Kwa mimi naamini kwa ufundi mtakaopewa hamtautumia tofauti na makusudi yaliyokusudiwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa kata ya Mwanalugali wamelalamikia kuwepo kwa pori kubwa katika eneo la shirika la elimu Kibaha, jambo ambalo linasababisha watu kuuawa na maiti zao kutupwa katika pori hilo.
Kwa mapori makubwa hususan shirika la elimu Kibaha, hivyo kufanya usalama wa raia na mali zao kuwa hatarini. Aidha, katika kipindi cha Januari Juni 2016 takriban maiti tatu zimeokotwa katika mapori hayo.
Lakini kero kubwa la Mwanalugali ni wizi wa kila namna. Kuna wizi hapa, tunaweza tukasema wizi wa mapepo, sijui, yaani kwa vyovyote saidiwa. Kwa hiyo wewe mama mkuu wa wilaya, ukiwa ni mwenyekiti wa ulinzi, tunaomba utusaidie katika kijiji cha Mwanalugali.
Joseph Chewale, TBC, Kibaha, Pwani.